Na kama mnavyofahamu, vita kubwa dhidi ya rushwa ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha tangu ameingia madarakani imesababisha kila mtu aone kwamba ana fursa ya kuweza kufanya makubwa zaidi. Sasa sisi kama kituo cha uwekezaji huwa tunakumbusha siku zote tuna jukumu la kujenga nchi yetu kiuchumi, kijamii, kiutamaduni kwa pamoja. Ni kwa pamoja. Na huwa tumekuwa tukisisitiza sisi wenyewe ni mabalozi kama wananchi, na kituo cha uwekezaji tunakuwa mara zote ni wasemaji kwa upande wa nchi yetu, sio serikali tu, kuwasemea na wananchi pale ambapo tunahisi itakuwa ni muhimu kwa ajili ya kumhakikishia mwekezaji wa aina yoyote ile kuwekeza mtaji wake kwenye nchi au kwenye sehemu ambako amepalenga. Na kwa nchi yetu sisi huwa tunazungumza kwamba ni nchi ambayo tuna amani sana, lakini pia nchi yetu imekaa sehemu ambako ni ya strategia, nasema kimkakati. Tuna access ya masoko yote Afrika almost, lakini pia tuna rasilimali za aina zote ambazo mtu unaweza ukazitaja, kuanzia kwenye utalii, bahari, maziwa makuu, kwenye madini, ardhi yenye rutuba, chochote kile ambacho unaweza ukakitamka. Sasa pia mmekuwa mkifahamu kwamba serikali ya awamu ya tano ilijipambanua wazi kwamba mipango yake ya kujenga uchumi lazima ihusishe zingatio la maslahi mapana sana ya nchi yetu, na wakati wote tumejitahidi sio tu kurekebisha makosa mawili matatu ambayo yalitokea kabla, lakini kuwa na mfumo mpya wa ushirikiano na sekta binafsi ambao hautamuumiza mtu wa sekta binafsi, lakini pia haitawaumiza Watanzania ambao wanasimamiwa na serikali yao. Sasa karibuni hapa kumetokea na taarifa ambayo imetolewa na wanasiasa, hususan ndugu yangu Zitto Kabwe, Mheshimiwa mbunge, kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kama ime frustrate miradi ya uwekezaji kwamba haiko tena, jambo ambalo sio sahihi, sio sahihi sana, sio sahihi kabisa. Na nilitamani sana nielezee kwa kifupi kuhusu hiyo miradi, na hiyo miradi ya uwekezaji ipo na wawekezaji wengi wapo na wanaendelea kumiminika, lakini pia ningetamani sana ofisi yetu ambayo ni waratibu wakuu wa masuala ya uwekezaji itumike kupata taarifa. Sisi ni wataalamu na tuko kwenye serikali, tunafanya kazi na mtu yoyote yule. Tunapokea wageni wengi hapa, watu wengine ni binafsi, wengine ni wa taasisi za serikali, wengine ni wanasiasa, kama ni wa vyama tawala, upinzani, watakuja kupata taarifa, tunazitoa. Kupata ufafanuzi tunawapa, ili atakachokiongea aaminike kwenye jamii, lakini pia kwa kiasi kikubwa nayo jamii imwamini kwa sababu tayari ni kiongozi yeye. Sasa ukitoa taarifa ambayo sio sahihi na vyanzo au sehemu ambako unaweza ukapata taarifa sahihi ipo, lakini hujauliza, sasa kidogo hata wananchi ambao unatamani wa kuone kama ni kiongozi wao, utawashtua. Sasa tuliona kwamba nizungumzie baadhi ya miradi ambayo imetajwa kama haiko tena au sijui wawekezaji wamezuiwa. Kuna mradi wa Liganga na Mchuchuma, nafikiri mnaufahamu sana huu mradi. Pale Mchuchuma kuna machimbo au kuna deposit ya makaa ya mawe, coal. Tena coal yenye thamani kubwa, yenye ubora mkubwa sana.
Lakini kilomita 60 pale mbele yake ni Liganga. Kuna madini ya chuma iron ore ambayo yanaweza kutumika kutengenezea chuma. Hii miradi miwili iliunganishwa kama integrated projects, ukaitwa Liganga Mchuchuma au Mchuchuma Liganga, ambako awamu ya kwanza itakuwa ni kuchimba ile makaa ya mawe, halafu kufua umeme ambayo ni megawati 600. Kati ya hizo megawati 250 watazitumia wao wenyewe kwa ajili ya kuchimbia chuma kile Liganga. Kwa hiyo kutakuwa na transmission line pale kutoka Mchuchuma kwenda Liganga, na zile megawati 350 zilizobaki zitaingizwa grid ya taifa kupitia Makambako. Kwa hiyo ukiangalia ni miradi kama minne: Mchuchuma, makaa ya mawe, Liganga, iron ore au chuma, transmission line kilomita 60 zile, lakini pia na kufua umeme wenyewe na kusafirisha pia kupeleka kwenye gridi ya taifa. Na pia ilionekana kwamba ni vizuri pia tuimarishe usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, na kwamba kutakuwa na huo mpango wa kujenga reli wa kutoka Ludewa kupitia Songea kwenda Mtwara bandarini. Ni miradi mikubwa mno, mikubwa mno. Nilitegemea ukubwa wa mradi wa namna hiyo ungeweza kumvutia mtu kabla hajatoa taarifa yoyote ile kuweza kujihakikishia usahihi wa taarifa anayotaka kuitoa kwa umma. Huu mradi uko chini ya NDC ambayo ni shirika letu la maendeleo ambao wana asilimia 20 na asilimia 80 inamilikiwa na kampuni ya Sichuan Hongda, inaitwa Sichuan Hongda Group. Kwa hiyo wakatengeneza kampuni ya pamoja ambayo inaitwa Tanzania China International Mineral Resources Limited. Sichuan ni jimbo mojawapo la kule China kule. Kwa hiyo kampuni mojawapo ambayo inatumia hilo jina la Sichuan Hongda Group, Hongda ni kamji, ilibidi kwenye tenda ikashinda kwamba washirikiane na NDC waweze kufanya ule mradi. Sasa mradi wa namna hii inahitaji kuwa na economic and financial model, na au tunasema modeli ya kibiashara ya kiuchumi na kifedha ambayo ina articulate, yani mnaanza kuzungumzia kuhusu mitambo mtakayonunua mpaka fedha mtakayopata ya mwisho. Sio jambo dogo. Kwa kuna kuwa na discussion nyingi. Kwa majadiliano yanaendelea, yapo, yamefanyika sana, kuanzia kwenye kuchimba makaa ya mawe, majadiliano mengine yakaja kwenye upande wa kuchimba chuma, mengine kujenga transmission line kwamba je, ijenge TANESCO au ijenge wajenge wao, na kuzalisha zile megawati 600, 350 ziingie kwenye gridi, na je tununue tusinunue kwa bei gani na nini, tujenge reli tusijenge, tutatoa wapi, atatoa yeye, atatoa, itarudije? Sio jambo dogo ndugu zangu, sio jambo dogo. Ni mradi mkubwa wa fedha nyingi na gharama yake ikadiriwa karibu bilioni 3.1. Yeye gharama zake za mwanzo za msingi, yeye gharama za mwanzo za uwekezaji ambazo ni za capital expenditure pamoja na zingine za hizo associated projects. Sio jambo dogo. Hizi ni gharama za mwanzo tu za msingi. Kwa hiyo nitaka tu niseme kwamba majadiliano na mwekezaji huyu yanaendelea na kituo cha uwekezaji tunashiriki, tumo kwenye majadiliano hayo, na nafikiri baada ya mwisho wa majadiliano hayo tutajua kwamba mradi sasa ni viable, uende kama ulivyo au uvunjwe kwenye vipande vipande na makampuni tofauti yapewe au ifanyike kwa namna gani. Kwa hiyo sio kweli kwamba mradi haupo au wawekezaji hao wamefukuzwa, sio kweli. Kwa naomba nikanushe kabisa hilo. Lakini la pili ilikuwa swala la LNG. Amezungumza kuhusu LNG. Ni liquefied natural gas. Kuna makampuni makubwa mawili. Mwaka 2011 kampuni zamani ilikuwa inaitwa Statoil. Sasa hivi imebadilisha jina inaitwa Equinor. Ni kampuni ya serikali ya Norway.
Ingawa wameenda kwenye stock exchange, kuna baadhi ya share wameziuza, kwa hiyo lakini bado wao wanaendelea kumiliki kwa kiasi kikubwa. Wamebadilisha jina, inaitwa Equinor. Mwaka 2011 walianza operations zao, wakachimba visima 16 kaskazini mashariki mwa Lindi, ndani ya bahari, offshore, ndani kule ya bahari, kwenye block 2. Kwenye block 2 ni block ni ile kitalu, kwa wamechimba visima 16, kati ya hivyo 9 wakakuta kuna gesi ipo. Na wao idadi ya gesi ambayo wameigundua wingi wao au tunasema proven reserves ni TCF 20. TCF ni trillion cubic feet. They are in trillion cubic feet, trillion 20 wamegundua. Sasa wao kwa sababu ndio waliingiza pesa kama wawekezaji, wakasema basi sisi tungependa hii gesi yetu tuende tukaimodify kuliko kuwa kwenye hii hali ya gesi asilia, tuibadilishe kuiliquify, kuifanya kama kimiminika, kuibadilisha state kutoka kwenye gaseous kwenda kwenye liquid, ndio maana LNG. Alafu wajaze kwenye mitungi wauze duniani kwenye masoko, kwa sababu kule Norway kwao wanacho kiwanda cha namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya pili sasa, baada ya kupata gesi wame prove, wame appraise vile visima kwamba sasa tuende jirani na Lindi mjini ambako ni nchi kavu, tukaweke pale kiwanda, tuchukue mabomba tupeleke gesi tuweze kuchakata na kuingiza kwenye liquid form kwenye tanks, tusafirishe tukauze, na serikali ipate kodi yake na ajira na vitu vingine. Lakini mnakumbuka kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa British Gas Group, BG. Watu wa Mtwara wanaifahamu vizuri sana. Wao kati ya eneo la Mtwara na Lindi upande wa baharini pia na wao kwenye kitalu cha chini namba 1 na namba 4, wao na vitalu viwili, walichimba visima 18 wakakuta gesi. Wao wana TCF 16, hiyo trillion cubic feet. Wale Equinor ni 20, wao ni 16 in trillions. Kwa hiyo ni nyingi sana, ni gesi nyingi sana. Baadaye wao wakawauzia Shell, kampuni ya Shell ya Uholanzi. Kampuni ya Shell wana uzoefu mkubwa sana, ndio maana watu wengi wenye magari wanasema naenda Shell kwenda kuweka mafuta. Shell ni kampuni, sio filling station. Ni makosa tunayofanya kwa sababu ilikuwa ni wao ndio wa mwanzo kudeal na international marketing ya mafuta wakati huo. Tangu enzi za kabla ya uhuru kulikuwa ni Shell. Kwa hiyo wao wana uzoefu mkubwa kwenye LNG. Walivyoona British Gas wamegundua vile, wakawafuata, bwana sisi tuna interest kwenye hiyo, hebu tuuzieni. Wakakubaliana wenyewe, wakauziana huko. Na kwa wale wanaokumbuka kulikuwa na kesi fulani TRA huko ya masuala kodi kutokana na hayo mauziano ambayo bahati nzuri TRA ilishinda. Kwa hiyo Shell wakawa sasa na wanashirikiana na partners wao Pavilion Energy na Ophir. Na wakati huo Equinor anashirikiana na partner wake Exxon Mobil ya Marekani. Shell yeye visima vyake ni vitalu namba 1 na 4. Na wao wakasema hivyo hivyo, na sisi tunafikiria pia tujenge LNG plant. Sasa ikatokea busara kwamba sasa LNG plant ni just a facility, ni kiwanda tu, kwamba sasa kama kila mmoja amegundua gesi na kila mmoja anataka kwenda kwenye LNG na ni sehemu yenyewe ni jirani, kwa nini kila mtu ajenge kiwanda cha kwake? Kwa nini msipeleke pipe mkaona kule mashine ndani? Kwa hiyo kila mtu anatengeneza za gesi yake na anachukua. Walishauriwa mwaka 2013, 12, 13, wakakubali, wakaengage kwa miaka mitatu, wao wenyewe wanajadiliana kati ya Statoil wakati ule au Equinor na Shell kwamba tufanyeje sasa huu mradi, tuweke kiwanda cha pamoja, alafu kila mmoja alete bomba zake tuchakate ile, ambao wakasema itaturahisishia gharama kuliko kila mtu ajenge kitu kile kile hapa na hapa, na gharama zako zinakuwa kubwa. Lakini baada ya miaka mitatu ikaonekana vigezo ambavyo walikubaliana wenyewe ni vigumu, kwa sababu ni miradi mikubwa, ni miradi mikubwa sana. Kisima kimoja inazungumzia dola milioni 40, 45.
Kisima kimoja kuchimba, whether umepata gesi hujapata. Kwa hiyo ni miradi mikubwa sana. Kwa hiyo walivyojadiliana hivyo, ikaonekana kwamba parameters au vigezo walivyovitumia haviwafiti kutokana na mifumo yao ya uendeshaji. Hii nyingine ni kampuni ya serikali Equinor kwa kiasi kikubwa, hii nyingine ni purely private. Kwa hiyo wakarudi wakasema kwamba tumeshindwa kukubaliana. Walitumia miaka 3 wao wenyewe kujadiliana. Na baadaye ikatokea busara sasa kwa serikali kwamba tunataka huu mradi haraka, kama ni hivyo basi endeleeni na programu zenu. Kwa sasa hivi wapo, kila mmoja sasa anatengeneza mipango yake, anaandaa zile financial model zake ili azisubmit serikalini zichujwe na kukaa sasa serikali na vigezo vyake na wao wana vigezo vyao, alafu baadaye tutafika sasa kwenye majadiliano kuona kwamba ndani ya ile model zile items na zile numbers zilizokuwa mle, zile variables ni sahihi. Unaposema kwamba lile limtambo lenyewe na ujenzi wake wote wa EPC, unasema ujenzi wa lile mtambo wenyewe labda unaweza kugharimu dola bilioni 1.8, lakini labda practice duniani sisi tunafahamu upande wa serikali labda ni bilioni 1.1 tu. Ukiweka 1.8 manake ile milioni 700 yote inaenda kuirodi kwenye revenue ya serikali itakayopata baadaye. Kwa hiyo unakuwa na vigezo vya namna hiyo. Kwa nini unachukua mkopo labda wa asilimia 9 wa euro? Kuna sehemu nyingine labda ni asilimia 6.5. Kwa nini usichukue huko? Kwa hiyo kunakuwa na majadiliano ya namna, sio jambo dogo. Kwa hiyo Equinor pamoja na Exxon Mobil kwa upande mmoja, Shell, Pavilion na Ophir Energy upande mwingine wanaendelea na maandalizi, na karibuni tu nafikiri kama wiki 3 hivi walikuwa Lindi, walikuwa wanafanya pale kongamano la wadau kwa ajili ya kuelimisha, kuwaandaa. Na bahati nzuri pande zote mbili, na nafikiri wengi mtakumbuka Norway, kuna vijana wetu wengi sana wamefundishwa Norway. Mpaka sasa kuna graduates 13 ambao Equinor kwenye kujiandaa, kwa sababu ni mradi mkubwa, wamewatrain hapa Tanzania 13, na 113 wako wamekuwa enrolled kwenye vyuo mbalimbali hapa na Norway. Kwa sio mradi wa kuamka tu asubuhi kufanya tu. Kwa hata wao wenyewe wanaandaa pale Lindi na Mtwara pale kupitia VETA wamewapa mafunzo vijana wajasiriamali wa kike na wa kiume zaidi ya 250 ambao miradi ikianza watakuwa wanashiriki katika kutoa huduma pale na kunufaika na uwekezaji ule. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Miradi ya LNG ambayo itatekelezwa na Equinor na partner wake Exxon Mobil pamoja na Shell na partners wake Ophir Energy na Pavilion Energy ipo inaendelea, na bahati nzuri Wizara ya Nishati inafanya kazi ya karibu karibu sana kuweza kuiratibu hiyo. Mradi mwingine ambao umezungumzwa kwa upotoshaji mkubwa sana ni mradi wa Bagamoyo Special Economic Zone. Mimi naomba niwatoe wasiwasi sana wa Tanzania. Ukiona Mheshimiwa Magufuli amesema au ameshtuka, ujue kuna kazi zimefanyika. Kuna kazi zimefanyika, sio kwamba ameongea tu. Kuna kazi zimefanyika. Ule mradi bahati mbaya sana inazungumzwa zaidi, inazungumzwa bandari. Bahati mbaya sana. Kuna miradi kama 6 hivi pale. ICT Park, Industrial Park, Logistics Park, kuna residential area, kuna tourist park. Ziko nyingi, pamoja na hiyo port ambayo hiyo port ilikuwa iwe na uwezo wa ku accommodate nasema fourth generation ships, hizi cargo ships fourth generation, zile kubwa za kisasa kubwa sana. Hiyo mpango bado hupo, huo mradi bado hupo. Ni mradi, ni serikali ndio imekuja na hiyo idea, ni mradi wake, lakini mwekezaji wa kuendeleza ndio alikuwa kwenye mazungumzo na serikali. Sasa taratibu ambazo kidogo naona Mheshimiwa Zitto nitamani sana angeweza hata kutuuliza basi tukamwambia, huwa kwenye majadiliano Sisi serikali tunakuwa na msimamo wetu, tunakuwa na vigezo vyetu, na yeye anakuwa na vigezo vyake. Sio kwamba tunakwenda pale kumsikiliza yeye afu tunakataa. Sisi tunasema hapa iwe 7, yeye anasema iwe 9. Tunamuuliza kwa nini iwe 9? Sisi tunaeleza kwetu kwa nini iwe 7. Halafu tunaandaa matrix ya agreed au harmonized areas, kwa maeneo ambayo kwanza kunakuwa na eneo la msimamo wa serikali kulingana na taarifa tulizokuwa nazo, uchambuzi na utaalamu tuliokuwa nao ndani ya serikali. Halafu kuna yale ya mwekezaji. Halafu kuna maeneo matrix mpya, kolamu mpya ya agreed areas au harmonized areas ambazo tumekubaliana. Kwa kila kipengele tukienda tukijadiliana na kuonyeshana evidence na kujaribu kuchanganua na nini, tukikubaliana kwamba basi iwe ni 3, tumekubaliana ndio tunaiweka pale 3. Kama hatujakubaliana tunaiacha wazi. Kwa hiyo kuna terms nyingi ambazo tumekubaliana, lakini kuna maeneo ambayo bado sisi huku mchangano wetu unasema hivi, yeye unasema kitu kingine. Kwa hiyo mnakaa baada ya muda mnarudi tena, nakaa muda mnarudi tena. Lakini maeneo ambayo yalibaki ndio yale ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza siku ile. Mimi nafurahi pia kwamba hata hamasa ni kubwa kwamba tuwe na mradi wa namna hiyo. Na mradi wa namna hiyo kipekee umetengenezwa Shenzhen. Wanaandika Shenzhen Kichina, lakini Shenzhen navitamka kule China, ambako ndio makao makuu pia ya China Merchant Port. Hao ambao ndio lead investors kwenye huo mradi. Inageuza kabisa eneo kabisa. Ukiangalia historia pale Shenzhen ilikuwa ni kijiji cha wavuvi tu, lakini leo hii ndio Silicon Valley ya China, ambapo hata kampuni ya Huawei makao yake makuu ndio pale. Pale ndio kuna researchers wakubwa, engineers, manini. Ilikuwa ni kwa sababu ya EPZ, ESZ. Ndio maana ile ICT park, hizo nini park, industrial park, kwa ajili ya kutengeneza brain, kutengeneza mawazo na nini, researchers. Kwa hiyo idea ilikuwa ni nzuri sana, lakini na mpango upo bado. Kilichobakia ni yale maeneo ambayo bado hatuja harmonize. Kwa maana yake kwenye mchangano wetu kuna maeneo yale yaliyokuwa wazi ambayo yeye ana msimamo wake, serikali ina msimamo. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza. Kwa hiyo nilitaka sana nitumie nafasi hii kukanusha sana tu kwamba hiyo miradi haipo, hiyo miradi sijui imepotea au sijui wawekezaji wameondoka. Sio kweli. Tunaendelea na majadiliano na ningetamani kwamba kama ndugu zetu wengine wana input, kama wana hoja ambazo zitatusaidia wazilete, tutazipokea, zitatusaidia kwa sababu ni miradi ya nchi. Ni imani yetu kwamba tukifanya vizuri ajira zitakuwa nyingi kwa vijana, tutapata fedha za kutosha kwa sababu sasa walipa kodi watakuwa wakubwa, shughuli za biashara na uwekezaji zitakuwa ni nyingi zaidi, lakini pia tutapata maendeleo. Kwa hiyo ningependa kusisitiza kwamba hiyo miradi ipo, isipokuwa majadiliano na wawekezaji yanaendelea, lakini pia hatuwezi, na hii nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Zitto angempongeza Mheshimiwa Rais, angempongeza kwamba hatuwezi kuingia mkataba ambao hata kesho kutwa mwenyewe ukiuangalia unaona aibu kusimama mbele ya Watanzania. Rais amekuwa ni mtetezi, amekuwa akisimamia rasilimali zetu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Zitto Kabwe ataendelea kupata taarifa na asisite. Ni mtu ambaye ni mdau wetu, tunafahamiana vizuri, ni mchumi, na ni matarajio yangu kwamba atatumia nafasi yake kuweza kujielimisha zaidi. La sisi tuko tayari kumpa taarifa za aina zote ambazo angehitaji, na tunatamani pia kwamba awe ni balozi mzuri sana wa kuizungumzia vizuri nchi yetu, fursa zilizopo, lakini pia na mazingira ya uwekezaji yaliyopo. Alizungumza pia mradi wa Soda Ash ambao nao ni masuala tu ya mazingira, wanaendelea na taratibu zao huko na wanaharakati walikuwa wanapinga na nini. Sio kwamba mwekezaji ameacha au amezuiwa na serikali. Tena mradi wenyewe NDC, Shirika la Maendeleo la Taifa, linashiriki pia, linaubia hapo kama ilivyo kwa Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo niliona kwamba nitumie nafasi hii, ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie muda mfupi sana kuongea na nyie, kuwahakikishia Kwamba hiyo miradi mikubwa ya uwekezaji kwenye nchi yetu au tunaita miradi ya kimkakati bado ipo. Majadiliano yanaendelea kwenye ngazi mbalimbali na hatua mbalimbali kati ya serikali na wawekezaji, na lengo kubwa ni kulinda maslahi ya Watanzania. Hakuna maslahi binafsi pale, ni maslahi ya Watanzania, na kwamba kama kuna maeneo tulikosea ambako hata ninyi mlizungumza huko nyuma na mmeona hata juhudi za kwenye madini huko ambako.